Ni heshima yangu pia, niliacha utambulisho, lakini kwa sababu pia nimepata kibali, naomba nimuinue makamu mwenyekiti wa makanisa ya Mlima wa Moto Wanawake Duniani. Pigie Yesu makofi. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Ongeza makofi, ongeza makofi. Sema mama, wewe ni mtu mkubwa sana katika ulimwengu wa Mlima wa Moto. Wewe sio mtu mdogo. Panda kabisa hapa, hujawahi kupanda hii madhabahu. Jamani, wamama mpo? Wamama mpo? Wamama mpo? Wamama mpo? Sijaona wamama vigelegele, sijaona wamama shangwe. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Niseme nisiseme? Katika pita pita zangu kwenye status yake siku moja nikaja nikagundua Roho wa Mungu ni wa ajabu sana. Halo? Roho wa Mungu ni nini? Wakati askofu hayati mama yetu Gertrude Pangalile Lwakatare, miaka hiyo wakiwa mabinti, nikaona wamepiga picha na huyu mama wako mabinti. Sasa imagine kipindi hicho ameshikamana na maono ya Mlima wa Moto na bado anaendelea kushikamana na askofu wetu. Pigia Yesu makofi makubwa ya shangwe na vigelegele. Ongeza makofi, ongeza makofi, sema fire. Mama, Mungu akubariki. Asante kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Wamama ni jeshi kubwa, lakini hakuna kazi ngumu kama kuongoza wamama. Halo? Wamama ni jeshi. Mungu anajivunia hilo jeshi, lakini nataka nikuhakikishie, kama kuna idara makanisani zinasumbua, miongoni mwa idara ni ya wamama. Lakini ukaona wamama shupavu wamesimama na wamama wanasonga mbele, wape saluti yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigia Yesu makofi, sema fire. Hii idara na idara ya vijana ni hatari sana. Na ndio maana Biblia ikatamka watu vijana nawaandikia kwa sababu mna nguvu, afu na wamama wakasema ninyi ni jeshi kubwa. Kwa hiyo katikati yetu tunaye makamu mwenyekiti wa makanisa yote ya Mlima wa Moto. Kwa hiyo hata mama Mgeta wa hapa ana saluti kwa huyu. Pigie Yesu makofi makubwa. Kwa sababu yeye ndio makamu mwenyekiti wa makanisa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo yuko hapa, karibu mama uweze kusema Mungu akubariki sana. Karibu sana.
Amen, amen, amen.
Na nikuombe utambulishe jopo lako ulilokuja nalo. Karibu sana.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Geza. Jamani, Geza tuko hoi hai. Wanawake mpo? Wanawake wa Mlima Moto mpo? Amen. Mungu abariki sana sana sana. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema hii tena ya kukanyaga kwenye hii madhabahu. Hii madhabahu mimi nimekanyaga hii ni mara ya tatu. Amen. Amen. Na rafiki yangu Mama Mgeta, hebu simama rafiki yangu, ni rafiki yangu sana.
Pigie Yesu makofi makubwa. Hey, amemuita rafiki sasa.
Rafiki yangu, naomba usogee huku wakuone kwa ukaribu. Huduma uliyoifanya Geza Ulole, mimi ni shahidi kwa macho ya nyama. Mungu wa mbinguni, kama alivyozungumza mchungaji Dickson, kweli kabisa huyu mama amekuwa baraka wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe.
Pigie Yesu makofi makubwa.
Wamama mpo? Kama alivyoongea mchungaji, wamama tunapata changamoto kubwa sana ya kuongoza kundi la wamama. Lakini asante Yesu, Mungu ametupa wamama wazuri ambao ni wasikivu, ambao ni watendaji, na zaidi ya yote ni watoaji.
Amen.
Wamama hawa ni muhimili wa kanisa. Wewe mwanamke, piga kifua, sema mimi ni muhimili wa kanisa. Sema mimi ni muhimili wa kanisa. Pasipo mwanamke kanisa halipo. Mwanamke ndio mama wa kanisa, ndio anaelewa hapa pamepambwa. Ukiona hivi kumependeza, ni wamama wamefanya. Lakini wamefanya pamoja na mifuko.
yao. Amen. Amina. Mimi naitwa Mama Kajigili, kwa watu ambao wanifahamu naitwa Mama Kajigili, wengi wananiita Mama Abadi. Ni mama mpenda Mungu. Kama alivyotoa ushuhuda mchungaji, ni mama niliyemwishia Mungu tangia usichana wangu. Amen. Sijaona hasara kwa Yesu. Na mimi nakuambukiza hiyo roho, ukae nyumbani mwa Bwana kwa miaka kama yote, kama yote.
Pigie Yesu makofi, hakuna hasara.
Na mkae kwa utulivu chini ya mtumishi wa Mungu Dickson pamoja na mke wake na wazee wa kanisa na viongozi wanaowaongoza, wamama, vijana, wazee. Bwana Yesu asifiwe. Mkae mwasikilize, mtapata faida ya maisha yenu. Mungu atawauisha katika uhai na umri wenu. Bwana asifiwe. Msinione hivi nimetumikia huduma ya wamama, lakini kwa chini ya viongozi wangu na nilikuwa ni mtii. Na ndio maana wengine wananiona mimi niko under 14. Mimi niko zaidi ya miaka 60 na.
Ongeza makofi, miaka 60 na
Amen. Lakini ukiniona si niko katikati ya miaka 50. Kwa ajili ya utii.
40 hiyo, 40.
Watini watumishi wa Mungu hawa. Anapokuambia twende kulia, nenda naye kulia, utapata faida. Akikwambia twende kushoto, tii. We kuwa mtii tu, utakula mema ya nchi. Amen. Mungu awabariki na wapenda sana, chini ya bishop wangu Rose Mgeta pamoja na Mama Lucas mchungaji wangu na mama, na mzee Manumbu na Mama Manumbu. Kweli kabisa hawa watu wamekuwa baraka kwa kanisa letu la Mlima wa Moto. Sisi tumesimama, wamama jeshi kubwa, usimameni mliotoka Mlima wa Moto. Mchungaji Dickson, hawa mama wanakupenda.
Amina mama.
Wameamka usiku wa manane.
Mungu awabariki sana.
Wakasema leo tutaambatana na bishop wetu kwenda Geza.
Amina.
Na wametii, wako hapa.
Amen.
Wamama zaidi ya 10 na 20, si mchezo.
Amina.
Amen. Ni upendo ulioje. Hawa watu uko nao mioyoni na uwe nao mioyoni mwako. Amina. Wanakuombea kama wanawake, na ndio mzigo tuliopewa wa kuliombea na kuliinua kanisa la Mungu. Amina. Kwa hiyo hao mama ni waombaji, ni waombolezaji, na ndio maana akasema hatuwezi kumwacha Bishop Mgeta peke yake akaenda Geza peke yake bila wanawake waombolezaji, tutaambatana naye.
Amen. Amen.
Wameambatana na yeye. Mama, uko na jeshi kubwa, na baadhi ya watu wametoa udhuru mbalimbali ambao tumeuelewa. Amina. Hapa pasingetosha, lakini afu ni siku chache tu, ni jana tu, ingekuwa ni wiki, Mchungaji Dickson hapa singetosha. Lakini mimi kwa sababu hapa ni nyumbani, tutarudi tena.
Tena.
Mama Mgeta, mwenyekiti mwenzangu, tutarudi tena. Mungu awabariki wa mama, Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi kwa ajili ya mama yetu Kajigili. Ongeza makofi kwa ajili yake. Lakini pia